Kwa waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u amepuuzilia mbali madai kwamba uorodheshaji wa thamani ya kiwango cha deni la kitaifa utashuka kutokana na uamuzi wa jopo kazi la fedha kuorodhesha Kenya kama mojawapo ya mataifa yaliyo na mifumo hafifu ya kukabiliana na ulanguzi wa pesa.
Wiki moja tu baada ya Kenya
Waziri huyu ambaye alifika mbele ya kamati la bunge la kitaifa kuhusu deni la umma na sheria ya ubinafsishaji amesema Kenya ilijipata katika orodha ya kimataifa ya kijivu almaarufu Global Grey List kutokana na masuala kuhusu kasi ya isiyoridhisha katika kuimarisha taasisi muhimu za kutekeleza sheria ili kuepusha ulanguzi wa pesa na ufadhili wa ugaidi. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim ana maelezo zaidi.
Wiki moja tu baada ya Kenya kujipata katika orodha ya kimataifa kwa kushindwa kujilinda dhidi ya ulanguzi wa fedha,
The medium-term debt management strategy.
Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u alifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu deni la umma na ubinafsishaji.
Remember in 2009, 2010, I fought very hard. Kenya was going to blacklisting, not even grey listing, to blacklisting.
Waziri alikuwa na wakati mgumu kuwaeleza wabunge jinsi Kenya ilivyojipata kwenye orodha ya kimataifa ya kijivu almaarufu grey list.
The whole issue is that this is a new administration in transition, and with your support, we made 17 amendments to the law. But now, the shortfall now is the implementation process and strengthening our institutions.
Njuguna alipuuzilia mbali hofu kwamba hatua hiyo inaweza kuathiri viwango vya thamani ya mikopo nchini katika nyanja ya kimataifa.
But also, in terms of our credit rating, that may not worsen the credit rating. Because essentially what we're really saying is that it is the institutional DNA that is being questioned. How do we move with speed? There was another question you said, were we rushing to the Eurobond because of the grey listing? No.
Aidha, aliwafahamisha wabunge kwamba Kenya imewasiliana na washirika wake inapotafuta suluhu. Ni ufichuzi ulioibua maswali miongoni mwa wabunge.
But we are on observation to make sure that we crawl back and move away from the grey listing. By the way, some of the countries that are even providing us with bilateral support are also in the grey listing.
Kuhusu bondi ya euro, waziri alisema ununuzi wa hivi majuzi wa bondi hiyo ya shilingi bilioni 1.5 ulifanyika kwa wakati ili kuboresha hali ya uchumi na kuongeza imani ya wawekezaji.
What we did at that particular time was very appropriate because risk was actually building up and cost of living also was building up. The waiting option was coming in. In fact, if you look at our foreign direct investments, you'll see that they had gone to zero. So essentially, they were being driven by this waiting option. And so dislodging the market from this waiting option was very important.
Abdiaziz Hashim, Darubini.